Mungu ashukuriwe.
Amen.
Mungu ashukuriwe.
Amen.
Mungu ashukuriwe.
Amen.
Wote tuseme.
Amen.
Mrakibu msaidizi wa polisi Assistant Superintendent ASP Masud Mohamed Ramadhan, sisi tulipenda kumuita Biola kwa wale waliosoma shule ya sekondari Uyui mkoani Tabora, maarufu wakati huo chini ya wamiliki wa shule wakiwa ni kina Pateli, lakini yeye alijidai kama Mnyamwezi halisi ama Masud the King.
Amen. Amen. Amen.
Ni nyota iliyowaka na kupata umaarufu si kutokana na majukumu yake kama afisa mpelelezi, lakini pia namna ambavyo aliweza kushika dini yake ya Kiislamu na namna alivyopenda kujinasibu katika dini hiyo bila kujali na kutumia kipaji chake na elimu aliyonayo katika kusoma na kuliombea taifa dhidi ya ugonjwa wa korona.
Kipaji
Hicho kilimfanya kupata umaarufu mkubwa mitandaoni katika siku za hivi karibuni, licha ya kazi hiyo ya usomaji kuifanya kwa muda mrefu na kushiriki katika majukwaa mbalimbali ya dini. Kwa wasiomfahamu, historia na kipaji hicho alikuwa nacho tangu miaka ya 90, maeneo ya Kiloleni jirani kabisa na reli ya kwenda Mwanza, lakini pia katika msikiti almaarufu wakati huo tukiuita msikiti wa TANESCO, ambako alipata elimu ya awali ya dini sambamba na maeneo mengine, licha ya kuwa ametokea katika familia duni. Kwani mzee wake ambaye nakumbuka alifariki dunia akiwa shule ya sekondari Uyui alikohitimu kidato cha 4 mwaka 1997, pia alikuwa mshika dini na tulizoea kumuita ustadhi. Katika msikiti wa Kiloleni, miongoni mwa walimu waliompatia elimu ya dini ni pamoja na Ustadhi Bakari Mzee ambaye pia ni marehemu, mwalimu aliyejipatia umaarufu enzi hizo kutokana na kuwa na elimu akiwa kijana na mtanashati na kurithi elimu kutoka kwa mzee wake aliyekuwa imamu katika msikiti wa Kiloleni. Masudi alifahamika enzi hizo kwa wale tuliosoma shule ya mazoezi Mwenge kama Mbu, kutokana na umbile lake dogo na mwembamba, yaani umbile lilionekana kama lenye matatizo hivi, pengine kutokana na familia aliyotokea ambayo kwa kumbukumbu zangu walizaliwa wawili. Masudi XASP, hata familia yake wakiwemo watoto wake Jamal na Jasmine ni vijana ambao nao wameonyesha umahiri na uwezo wa kuhifadhi Quran kama alivyokuwa babu yao na baba yao. Kuna mengi ya kueleza, lakini itoshe kusema Masudi alikuwa kijana mcheshi aliyezingatia sana kazi, kupenda michezo na alikuwa mhamasishaji mkubwa katika ufanyaji wa mazoezi, na mara zote akiwemo basi mazoezi huwa ya furaha na yenye kunoga.
Amen. Amen.
Hakika kijana Masudi aliyezaliwa katika familia duni, lakini mchapakazi na mpenda maendeleo na familia yake, alifariki dunia Mei 8 mwaka huu wa 2020, ikiwa ni siku chache tangu awasili katika kituo chake kipya cha kazi kama OCCID ama mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Ukerewe. Taarifa za kifo zilipatikana mara baada ya mmiliki wa hoteli ya Morning Flower iliyopo kijiji cha Nakatunguru, tarafa ya Mumbunga, wilaya ya Ukerewe kutoa taarifa kuwa mpangaji wake ambaye ni Masud katika chumba namba 14 hajatoka nje tangu alipoingia chumbani majira saa 2 usiku. Ndipo uongozi wa polisi wilaya na madaktari kuwasili katika hoteli hiyo na kuvunja mlango na kukuta mwili wa mrakibu msaidizi Masudi ukiwa kitandani huku amelala kifudifudi. Masudi aliyehamia kutoka Bunda siku chache zilizopita, ikiwa ni siku chache pia baada ya kumaliza mafunzo yake katika chuo cha polisi Kurasini na kufanikiwa kupata nyota ya 3, lakini pia akiwa ametoka kwenye mafunzo ya kukabiliana na ugonjwa wa korona. Mara baada ya taarifa hizo, mwili wake ukahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti wilaya ya Ukerewe, kisha kupelekwa Mwanza na baadaye mkoani Tabora kwa ajili ya safari ya mwisho ya mrakibu msaidizi ASP Masoud Mohamed Ramadhani, ambaye Uyui walipenda kumuita Biola, na shule ya mazoezi Mwenge na Kiloleni baadhi walimuita Mbu, huku yeye akijiita Masoud the King. Hakika tutakukumbuka daima kutokana na mchango wako. Hakika kazi uliotumwa umeimaliza. Nenda kapumzike. Kwa siku chache kabla ya kifo chako ulituhusia machache kuhusu uhai na lipi la kufanya kama wanadamu. Watanzania wanakulilia, jeshi la polisi linakulilia, wana Uyui wanakulilia na wana shule ya mazoezi Mwenge wanakulilia. Hakika sisi sote ni waja na kwake tutarejea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Masudi mahala pema panapostahili. Amen.